Ninatamani kusema nanyi machache ambayo ninaomba pia mnitegee sikio pamoja na furaha zinazoendelea. Basi karibuni kwa kunisikiliza. Nianze kwa kusema kwamba afande OCD, wadhamini wote NMB, nitambue pia uwepo wa katibu wa mbunge na viongozi wa serikali. Jeshi la polisi ni miongoni mwa taasisi za serikali ambayo imepewa jukumu la kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia wake. Pamoja na hayo yote, jeshi la polisi pia lina jukumu la kusimamia sheria mbalimbali zinazotuongoza wananchi wote. Lakini kupitia hayo yote, jeshi la polisi limejipanga ili kuhakikisha kwamba yote yanafanikishwa, ni katika kuamini kwamba inaishirikisha jamii ili kuona kwamba watu wote wanaweza kuelewa ni kazi zipi zinafanywa na jeshi hilo. Kupitia vitengo mbalimbali vya jeshi la polisi wamejipanga au tumejipanga vizuri ili kuona kwamba basi elimu hiyo inafikiwa, lakini kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama huo unafanywa ikiwa ni pamoja na wananchi wote kutambua. Kupitia kamisheni ya polisi jamii imeweza kuandaa mashindano haya ambayo ni Polisi Jamii Cup kwa wilaya ya Igunga ili kuwasogeza wananchi karibu, kuwasogeza vijana karibu, rika zote waweze kufika, waweze kujua na kutambua kwamba jeshi la polisi linafanya kazi zipi. Miongoni mwa kazi zinazofanywa kama nilivyozitaja, basi ipo pia kazi ya utoaji elimu, ambayo elimu hii jeshi la polisi kupitia kitengo cha polisi jamii inaamua kuitoa kupitia michezo ambayo wameamini kwamba inawakusanya vijana wengi kwa pamoja. Baada ya kusema hayo machache, ninatamani pia kuzungumzia masuala ya uhalifu wa kimtandao. Sasa hivi kuna makosa mbalimbali ambayo yanatendwa lakini yanatumia mtandao. Mwaka 2015 ilipitishwa sheria ya makosa dhidi ya mtandao ambayo kwa Kiingereza inafahamika kama the Cyber Crime Act, ambayo hii ni sheria namba 14 ya mwaka 2015. Tumetamani kuzungumza nanyi kwa kuwa jamii ya Wanaigunga na maeneo mengi ya Tanzania wamepatwa na hii changamoto. Watu wanafanya matendo hayo au makosa hayo, lakini pia hawakutambua kama sheria hii inafanya kazi. Nitamke wazi kwamba sheria hii inafanya kazi na makosa yake ukibainika au ikithibitika, adhabu yake ni kubwa tofauti na zilivyo sheria nyingine. Makosa ya kimtandao ni pamoja na kutumia laini za simu ambazo hazijasajiliwa, lakini pamoja na kufanya uhalifu mwingine ikiwa ni pamoja na kutishia. Kwa mfano, umemtishia mtu maisha. Ukisababisha kutishia maisha kwa mtu na kwa kupitia mitandao na ikithibitika kwa mujibu wa sheria ambayo nimeitaja, adhabu yake si ndogo. Adhabu yake unapaswa kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 5, lakini vile vile aidha unaweza ukafungwa jela miaka isiyopungua 3, lakini vile vile pia unaweza kutumikia adhabu zote mbili kwa pamoja. Kwa ndugu zangu wa Tanzania Wanaigunga, nipende kuweka ufahamu huu kwenu kwamba tujiepushe na makosa mbalimbali yanayotumiwa au yanayofanywa kwa njia ya mtandao ili kuepuka adhabu kama hizo. Lakini pia kuna makosa mengine mbalimbali ambayo nimejaribu kuangalia. Kwa mfano, hilo kosa la kutishia kwa njia ya mtandao lenyewe ni kinyume na kifungu namba 23 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mtandao ambayo nimeitaja, ni sheria namba 14 ya mwaka 2015. Lakini pia kuna wengine wanapenda kutumia lugha za matusi. Unatuma ujumbe mfupi wa kwenye simu au kutumia kompyuta, ikithibitika kwamba umetenda makosa hayo, adhabu yake pia ni kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Wanaigunga, nitumie fursa hii kuwaelimisha na kuwakanya kwa maana ya kwamba tuepuke kutenda makosa haya ili tusiweze kuingia kwenye matatizo kama hayo. Makosa haya yanaambatana pia, mfano kuna makosa yanayohusu masuala ya kingono, iwe ni kwa mtoto au kwa watu wazima. Unaweza kutumia simu yako kurusha picha zinazotoa maudhui ya kingono, na mtu akikushtaki ukakutwa na hatia, kwa mfano makosa ya kingono kwa watoto, adhabu yake ikithibitika ni faini isiyopungua shilingi milioni 50 au kifungo jela miaka 7 au vyote kwa pamoja. Lakini pia sheria inaenda mbali kwa kufafanua kwamba endapo itathibitika kwamba uhalifu huo au madhara ni makubwa zaidi, Unaweza kutozwa faini mara tatu zaidi ya kiwango ambacho kimetajwa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania Wanaigunga, nitumie fursa hii kuwaasa tusipende kutumia au kutenda makosa ya kimtandao. Lakini ni wajibu wa kila Mtanzania kuhakikisha kwamba ulinzi anaufanya maeneo ambayo yapo. Ni wajibu wako pia kuhakikisha unatoa taarifa za wahalifu na uhalifu katika maeneo yako ili kuweza kuhakikisha mji wetu wa Igunga unazidi kuwa salama. Jeshi la Polisi Igunga limejisogeza kwenu ili kuhakikisha kwamba huduma bora kwa mteja unaipata, na pale unapopata ukakasi wowote, tafuta mtu unayemwamini uweze kumfikishia taarifa ili uweze kushughulika na makosa hayo ya mtandao pamoja na makosa ya jinai kwa ujumla. Kwa ufupi niwashukuru sana, lakini niwakaribishe katika kituo cha polisi ili kuweza kuendelea kupata elimu zaidi, zaidi na zaidi. Asante sana.